Baina ya hawa wawili ambao wanakutana, lakini kumbukumbu hizo hizo na siku 92 katika miaka hiyo hiyo 25 zimepita tangu walipocheza mchezo wa mwisho katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na mchezo ambao haukumalizika uliishia katikati baada ya Pamba kususa katika mchezo huo na kuondoka. Lakini ni miaka 25 baadaye CCM Kirumba tena inakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Wale wale wa miaka 25 iliyopita ndio wale wale ambao wanakwenda kukutana tena kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Wachezaji wa timu zote mbili tayari wamekwisha ingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wakiongozwa na nahodha wao Simba Fabrice Luamba Ngoma, lakini hata ilivyo kwa Pamba akiwa mbele kabisa mlinzi Mkenya Christopher Orchum, naye akiwa amevaa kitambaa chake cha unahodha akiwaongoza wengine katika mchezo huu. Kama inavyoonekana ni fair play kwa wachezaji wa timu zote mbili sambamba na waamuzi, ndio ambayo inaonekana kutakiana heri ya mchezo na nani ambaye atakwenda kuondoka na pointi tatu ama kila mtu atarejea nyumbani na pointi moja baada ya mchezo kukamilika. Che Malone Fondoh, mlinzi ambaye kila mchezo wa wekundu wa Msimbazi amecheza na ana mabao mawili mpaka sasa, wakijipanga kwa ajili ya kupiga picha ya kumbukumbu, picha ya pamoja kwamba walikuwapo hapa CCM Kirumba. Naam, kama inavyoonekana pia kwenye upande wa majukwaa, idadi ya mashabiki inazidi kuongezeka, japo waliopo ndani nao si haba. Wachezaji wa Pamba nao wanajipanga kwa ajili ya kupiga picha ya pamoja na kumbukumbu baada ya miaka 25 kupita tangu walipocheza mchezo wa mwisho na Simba kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Wachezaji wakionyesha utayari pengine wa mchezo. Haya, Hussein Katanga, mwamuzi ambaye amepewa dhamana ya kusimamia sheria 17 za mpira, kisaidiwa na Abdulaziz Ali sambamba na Rajab kwa upande wa waamuzi wa pembeni. Subiri kujua sasa ni nani ambaye atakwenda kuanza kusini, nani ataanza kaskazini mwa uwanja huu. Lakini kikosi cha Pamba wanasema timu ya ushindi huwa haibadiliki baada ya kushinda mchezo wa mwisho Novemba 5 mabao 3-1 dhidi ya Fountain Gate kule kwa raha. Mwalimu Felix Minziro Fred ameanza na wachezaji wake wale wale waliompatia raha kwa mara ya mwisho, na ikiwa ni ushindi wa kwanza kwao. Lakini kwa Simba mabadiliko yao ni mchezaji mmoja tu kutoka ushindi walioshinda dhidi ya KMC kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge. Anakosekana Steven Mukwala na nafasi yake inachukuliwa na Leonel Ateba, lakini wengine wote ni wale wale waliocheza mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC. Ni mwamuzi tu ambaye anasubiriwa sasa kuruhusu mchezo kuanza, na pengine wakienda kuangalia namna ambavyo kama kutakuwa na usalama, lakini dakika moja ya ukimya kwa kile ambacho kimetokea Kariakoo kwa jengo la ghorofa kudondoka. Mungu azilaze roho za marehemu wote pema, lakini pia Awajalie afya njema wale ambao wamenusurika katika ajali hiyo ambayo imetokea hivi karibuni Kariakoo. Sasa ni muda mchache ambao tutakwenda kuanza mchezo, dakika 90 zipo mbele yetu. Nasubiri kuona kama ni kinara wa ligi kuu ama Pamba. Fred Felix Minziro ndiye kocha wa Pamba na ndiye kocha ambaye amepatia ushindi wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Kino akitoa maelekezo wachezaji wa timu zote. Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, naye akiwa amesimama akisubiri kuona mchezo unaanza na pengine kuona kama mambo yake aliyoyapanga kabla ya mchezo yatakuwa yamekwenda sawa ama yamekwenda tofauti. Mwamuzi akisubiri tu ishara kutoka kwa fourth official na pengine kamishna wa mechi kumruhusu mchezo kuanza baada ya kufanya hesabu za wachezaji wote na kujiridhisha kwamba ni sawa, na filimbi yake tayari imekwisha sikika. Ni Pamba Jiji ambao wanakwenda kutuanzishia mchezo katikati mwa uwanja. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli, kijiji cha watu, maelfu ya watu wakiwa wamejitokeza kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Valente tanguliza pasi ambayo mpira unakwenda nje, goal kick. Ametoka nao moja kwa moja mpaka kwenye mabango. Ilikuwa ni pasi ya kurudisha nyuma, lakini alipotea maboya Saleh Abdullah. Hata hivyo faida ipo kwa Pamba Jiji, waweza kutenga mpira. Toa maelekezo, amenyanyuka mapema kabisa Fred Felix. Gongo le mpira, jibu kwa kichwa Debora. Kataa katikati kwenda kuitafuta njia, mpira ambao anaopoteza Pamba. Mavambo ajisahau, lakini mwamuzi anampa faida kwamba amesukumwa, akimpa faida kwamba ilikuwa ni msukumo kutoka nyuma. Chasambi pitisha mpira kwa Show Me the Way, Shomari Kapombe, inawekwa pasi nyingine ndani huku mpira ambao unaondoshwa. Che Malone, Fabrice Jean Charles, mpira ushaenda pembeni kwa Ladack Chasambi. Ladak Mavambo weka mpira pembeni kwa Valentin Nouma, na mimina cross ndani kutafuta njia, kina anapangua Yona Amos kwenye nafasi. Ladack Chasambi anaingia na latari, kina anakataliwa. Samuel Antwi anaingia kukata umeme kuchukua ule mpira. Haya, tayari ushaondoshwa na Ibrahim Abraham. Mpira Mavambo Debora, Chamou Karaboue imefika kwa Awesu Awesu, endelea kutafuta njia Awesu Awesu, Captain Lucho, inawekwa pasi tena pembeni, lakini ngoma inadunda na kutoka nje. Pasi nzuri ndani ya box, lakini kasi ya mpira ni kubwa zaidi. Mpira ambao umetoka nje. Naambiwa wachezaji wake hapo hapo walipo. Shaondosha mpira mrefu ule juu juu, anauwai Fabrice Ngoma. Che Malone weka pasi nzuri ya ndani huku, lakini mguu umetoboka ule wa Awesu, bado maliko kwa Simba. Show me the way, Baba Esther Shomari Kapombe. Awesu Awesu, inawekwa pasi nzuri ndani huku, mpira ambao unapita pale pale na lakini unakaa vyema Pamba, unaondoshwa. Amecheza foul Che Malone kwa George Mpole. Faida ni ya Pamba Jiji kucheza huo mpira. Enzi yake alikuwa mchezaji mzuri kweli kweli Fred Felix, na yeye amecheza timu moja pekee, Da Young Africans wananchi. Nekwa pasi ndani huko, naambiwa ameguswa mpira, kuna foul. Chasambi tanguliza mpira, hakuna mchezaji yeyote wa Simba. Napoteza ule mpira. George Mpole imegeuka, nafasi ni ya Simba kurusha. Haya, James Mwashinga huyo kiungo wa shoka kweli kweli wa Pamba Jiji. Chamu Musa Kamara, Mavambo, Fabrice Ngoma, Awesu anawahi ule mpira. Awesu Ali Awesu, Jean Charles Ahoua shindwa kukaa kwenye mguu wa Fabrice Mavambo ambaye anaipeleka ndani, mpira ambao anakaa vyema Pamba Jiji. Chamou Karaboue, Deborah Fernandez anatoa mpira nje. Hesabu zimekwenda ndivyo sivyo, nafasi ni ya Pamba Jiji kurusha. Ibrahim Abraham, fullback left wa zamani wa Prisons, jamaa anakwenda kurusha mpira. Meshaanza na Mwashinga, mpira ambao unaondoshwa ule, anaondosha Shamu Ngoma. Che Malone weka pasi katikati ya duara, anapokea Jean Shalawa, anawekwa chini. Daniel Justin amecheza vibaya. Jean Charles. Sasa foul ni sawa kwa timu zote mbili, wote wampiga foul mara mbili mbili. Pole analalamika kwamba hajacheza vibaya. Haya, faida imekwenda kwa Chamou Karaboue. Na mkutana na konga lile la George Mpole. Kiambiwa hiyo ni kona na faida ipo kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa anapambana Leonel Ateba Mbida. Yona anapanga wachezaji wake, ikiwa ni kona ya kwanza imepatikana dakika ya 17 ya mchezo. Awesu kwenye utayari kupiga kona ya chini chini, ile mpira ambao anakaa vyema Pamba Jiji. Chasambi nyanyuliwa mpira mrefu upande wa pili, Karaboue anatoa mpira nje. Labda alidhani yupo kwenye eneo lake, anaokoa. Anakaa vyema Fabrice Mwashinga anaondosha mpira ambao anakwenda kwa Saleh Abdullah, anatoa mpira nje, anadondoka mwenyewe. Mpira ambao utarusha kwa Debora Mavambo, imefika pasi kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles tafuta pa kucheza, pisha kwa Awesu. Awesu pasi nzuri ya ndani huku Ateba, lakini anawekwa chini kwa penalty. Mwamuzi anatafsiri Leonel Ateba amechezewa foul. Wachezaji wanamwonyesha demo kwamba haikuwa hivyo ambavyo wewe umeona. Hakuguswa Christopher Uchum nahodha, lakini mlinzi wa Pamba Jiji anakwenda kuzungumza na mwamuzi. Wengine wakionyesha ishara kwamba si kweli. Tazama namna ambavyo imekuwa.
Mkono wa mlinzi kwenye jezi ya Ateba, akamkumbatia, alimkumbatia, akaenda naye chini, na mwamuzi ameona ambacho kimetokea. Christopher Orchum anacheza foul. Mlinzi wa zamani wa AFC Leopards ya Kenya, Orchum, kionyesha kwamba yeye hakucheza foul na pengine kuonyesha ishara kwamba huu ni mchezo wa kugusana. Kama mchezaji hataki kuguswa akacheze bao, akacheze drafti, kila mtu anakaa upande wake, ama akacheze pool table, kila mtu anasimama kivyake vyake na fimbo. Ishara za mashabiki ikionyesha kwamba wamebebwa, lakini kwa picha za marejeo wote tumeona namna ambavyo mlinzi alimkumbatia Leonel Ateba. Ahmed Ali ikionekana kupiga dua kwa upande wake. Haya, tiba inaendelea kwa Yona Amos. Haya ndivyo ambavyo Awesu Awesu alitenga ile pasi ndani, alicontrol mpira Leonel Ateba, lakini Christopher Chum alikumbatia na kumweka chini mwamuzi na kuwapa faida wekundu wa Msimbazi. Mpira mikononi kwa Ateba. Yona Amos baada ya kupewa tiba anarejea kwenye milingoti mitatu kwenda kuifanya kazi yake ambayo ameaminiwa na Fred Felix Minziro. Filimbi ya mwamuzi ndio ambayo anasubiriwa, kienda kutoa maelekezo kwanza kabla ya ule mpira hujapigwa. Haya, tayari kwenye nafasi ni watu wawili tu. Ateba! Leonel Ateba Mbida, kazi ni ile ile, kazi yake ni kuwapa furaha wekundu wa Msimbazi, na wanafurahi kwa namna ambavyo ameweka mpira kwenye net. Wanacheka na yoyote ambaye yuko mbele yao. Simba wanapata uongozi kwa Leonel Ateba anayefunga bao la tatu la msimu kwake. Furaha imekuwa kubwa kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa Hechi Baba msanii akionekana kuhuzunishwa na pengine timu kutoka Mwanza eneo ambalo anatoka. Leonel Ateba bao la tatu msimu huu anafunga bao la kuwatanguliza Simba dakika ya 23 ya mchezo, analiweka kwenye net. Umeondosha ule mpira. Jean Shalawa anaacha pasi ya kisigino kwa Deborah Fernandez Mavambo. Leonel Ateba Mbida mchawi mbio kwenda kutafuta nafasi ya kupiga ile cross. Mpira ambao unatoka nje, anaambiwa ishautoa yeye mwenyewe Ateba. Goal kick. Valentin Numa yuko chini. Jean Charles Ahoua kana yeye amekomaa kuendelea kuwa ndani licha ya kibao kunyanyuka kwamba jezi nambari 10 iende nje. Awesu imefika pasi kwa Ladack Chasambi, bado yuko na mpira Ladak. Chamou Karaboue, last ball wa Simba, Ladack Chasambi arejesha tena ule mpira chini kwa Che Malone Fondoh.
Shamu kule ni Jean Shalawa, Awesu Awesu meguswa pasi kwa Mavambo, Chasambi kwenye njia, na pasi nzuri ndani huku, bado pale pale wanakaa vyema Pamba Jiji, mpira ambao unaondoshwa kwenye hatari. Valentine Ouma aingizwa cross upande wa pili wa uwanja. Shomari Kapombe yupo chini, Lone Lateba. Watabibu tayari wamekwisha ingia kwenda kumtazama mfungaji wa bao. Ilikuwa ni hapo ambapo alikuwa akikabana na Justin Omari Bilali, ikionekana kugongwa na mkono ule wakati Simba wanafanya build up, lakini Pamba waliweza kukaa vyema, akiendelea kupatiwa matibabu. Akibu amekwenda kufanya warm up. Kumbuka muda mchache uliopita fourth official alinyanyua kibao juu kuashiria yeye kuingia kuchukua nafasi ya Jean Shalawa. Anakwenda kupokea maelekezo kwa kocha wake. Pasi na shaka ni Fabrice Ngoma ambaye anakwenda kutafsiri namna ambavyo kocha anazungumza. Jean Chalet na Valentin Nouma ndio ambao wapo nyuma ya mpira. Subiri kuona nani ambaye anakwenda kupiga, lakini Jean Chalet ndiye ambaye anakwenda kunyanyua ule mpira juu juu ndani, anajibiwa kichwa, mpira ambao unakwenda nje. Naambiwa ni Pamba Jiji ambao ametoa kona. Awesu Awesu ndiye ambaye anakwenda kupiga kona. Haya, tayari shaanzishwa kona kwa Valentine Nouma, bado ipo na yeye anatangulia. Alain Mukenya ndiye ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Pauline Kasindi kwa upande wa Pamba Jiji. Juma Amiri Mafuta Pele wa Mwanza ni kati ya wachezaji ambao wamecheza timu zote hizi mbili. Ameitumikia Pamba na ameitumikia Simba, akizitazama timu ambazo amezitumikia wakati wake akisakata kabumbu. Haya, Ladack Chasambi natenga pasi ile kwa Lone Lateba, bado yuko na mali, iko pasi nyingine ndani kupira ambao unatolewa nje, naambiwa ni kona. Kona faida kwa Simba, akienda kutenga ule mpira Ladack Chasambi tayari amesharuhusiwa. Chasambi mimi na kona ndani kule kwenye nafasi Karaboue, mpira ambao unapita. Tevo umetolewa na Pamba Jiji, mpira unatoka nje, akifanya kazi nzuri sana Justin Omari Bilali. Aweso ameanzishiwa mali na Kibu. Kibu Dennis Prosper. Kibu takuzunguka, lakini imeonekana kuwa ngumu kwa yeye kupita. James Mwashinga imefika pasi kwenda kutafuta njia sasa. Alain Mukenya ambaye anawekwa chini, ambayo ni foul. Deborah Fernandez Mavambo ameicheza foul na mpira tayari ushawekwa chini na mlinzi wa kushoto Ibrahim Abraham. Hao ni wa Omari Omari, lakini pia jezi nambari 17 imekwenda nje. Deborah Fernandez Mavambo anaingia Augustine Okejepha.
Pengine kocha anajaribu kutunza nguvu na namna ambavyo wachezaji wake watapaswa tena kucheza kwenye mchezo wa kwanza msimu huu kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bravo kutoka Angola tarehe 27 katikati ya wiki inayokuja Jumatano. Simba watakwenda kucheza karata yao ya kwanza ya hatua ya makundi na kombe la shirikisho. Ni mpira ambao umepigwa na kutoka nje, shida kuwa yule Salehe. Ladack Chasambi poteza mpira kwa Mwaita Gereza. Batiza anatoa nje Augustine Okejepha. Kwenye mechi za nyumbani Pamba hawajashinda mchezo hata mmoja kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Huu ni mchezo wao wa sita wanacheza na Simba na wako nyuma kwa bao moja. Mwaita anapambana, anaweka cross ndani na kwenda kuondosha Kibu. Alain Mukeya bado yuko na mali, mpira pale pale kwa James Mwashinga. Umepewa ngazi ule. Musa Pinpin Kamara anaifanya kazi nzuri kabisa, alizunguka James Mwashinga, hakuuliza mara mbili, haamini kama ni mpira ambao umeguswa. Haya, wanayo nafasi ya pili Pamba kwenda kupiga kona. Kona ya pili kwa Pamba. Ibrahim Abraham mlinzi wa kushoto wa Pamba Jiji ndiye anakwenda kupiga hiyo kona. Haya, zungusha ule mpira juu juu ndani huko kwa kichwa. Justin Omari Bilali akiwa huru anaweka ule mpira kwenye eneo la kuweka ndoo ya maji. Ilizungushwa kona, hakuwa akisumbuliwa na mchezaji yoyote wa Simba. Anatoa mpira nje. Haya, anapatiwa matibabu Kibu, maana mwamuzi alimwambia aende nje. Kibu inawekwa pasi pembeni kwa Ladack Chasambi. Ladak imemina cross ndani huku anakataliwa. Anaingia Augustine. Block ule mpira, lakini Pamba Jiji anakaa vyema, wanaondoa. Anakwenda kuondosha ule mpira juu juu na Samuel Antwi. Control vyema kabisa Alain Mukeya. Atafanya nini mbele ya Shomari Kapombe? Anakata pasi ya ndani huku. Anaondosha Chamou Karaboue. Chasambi. Anyolia mpira Omari Omari. Shinda control. Mpira ambao Pamba Jiji wanaulinda Salehe. Salehe. George Mpole. Ibrahim Abraham anaweka cross ndani, anaondosha Shamu. Umetoka nje na Simba wanakwenda kurusha. Inaonekana yupo chini mchezaji wa Pamba Alain Mukeya kwenye harakati za kuwania mpira, alikutana na Chamou Karaboue akipewa maelekezo na kocha msaidizi Seleman Matola Veron kama ambavyo alikuwa akiitwa. Haya, Musa Kamara anaenda kutenga mpira huo kwa faida yake. Hata hivyo bado anaendelea kutoka taratibu Ladack Chasambi. Haya, mchezo unaweza kuendelea sasa. Mwondosho wa mpira mrefu juu.
Gonga kichwa na Kibu Dennis. Anakaa vyema Alain Mukea. Kibu anakwenda kudokoa mpira ambao anauwahi Shomari Kapombe. Shomari. Leonel Ateba kwa Shomari ambaye anajaribu kupita. Ibrahim Abraham anakaa vyema, anachezewa foul Ibrahim. Ateba amekwenda kucheza foul. Kinaonekana kuchechemea Christopher Orchum. Kilalamika kwamba alipiga mpira nje Fabrice Ngoma na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Samuel Antwi. Haya, bado maelekezo anatoa kwa wachezaji wake. Felix Minziro. Yona Amos amenyanyua mpira mrefu juu, anaojibu kwa kichwa Alain Mukea. Mchezo anawahi mpira Kibu Dennis Prosper. Fabrice Ngoma tanguliziwa Omari Omari, inawekwa cross, mpira ambao unatoka nje, na nyota wa mchezo huu ni Leonel Ateba Mbida, ndiye ambaye amechaguliwa kwa nyota wa mchezo mpaka sasa, ndiye ambaye amefunga bao pekee, na mbao ndefu inamwita mfungaji wa bao Leonel Ateba. Anaingia Steven Mukwala Dese. Mabadiliko ya mwishoni mwishoni kabisa haya. Haya, mpira amekwenda kugusa ukiwa nje Kevin. Ni faida kwa Simba kurusha huo mpira. Mohamed Hussein akisubiri filimbi ya mwamuzi ya kukamilisha mchezo, mengine kwa hamu kubwa kweli kweli. Naam, ushindi bado umeendelea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika ameanza kutafuna pointi tatu za kanda ya Ziwa na amechukua point za Pamba Jiji. Haijalishi ni mabao mangapi, haijalishi limefungwa kwa seli aina gani, lakini pointi tatu zinawapa furaha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Wanachinja, wanachinja huku wakiwa na shangwe kwenye nyuso zao.